Where else can you get such kind of clean cars with discounted prices? Welcome back to B Auto Space. My name is Bernard kama kawaida, and today if you're working with a budget between 230,000 Kenyan shillings to around 650,000 Kenyan shillings, stay around, watch this video to the end because your vehicle is here. Na number one, tuko na gari ingine inaitwa Toyota Corona Premio ama Premio Nyoka. Gari ingine ya hatari sana. Angalia hii gari KAX, but look at the condition, right? Hii gari inakaa ni kama ilitoka Japan juzi. Gari bado iko safi hivi, haina mambo mengi, everything is working, right? Pia inakuja na 4 power window control systems na zote zinafanya kazi. Hii gari inakuja na 7A engine. For those who knows about 7A engine, hiyo ni engine ingine yenye Toyota walitengeneza wakifikiria future. Now, for instance, hii gari ni ya 1999 model, KAX number plate. Angalia venye gari bado imesimama vizuri. Hapa kama hufiki bei, hata usijisumbue, just relax. Tukipata ile ya bei yako, tutakuambia. Si ni sawa? So, inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu hii gari ni automatic. You can see the, how do you call it? The mirror, the side mirror. Like I can see myself on the side mirror. It's reflecting my image. That is how clean this car is, eh? Even the bonnet itself is very clean to an extent that you can see yourself on the bonnet. Now, I'm going to show the interior as well. Iko na hii antenna, right? Iko na hii antenna hapa mbele. So kama unataka kujiekelea hapo hivyo bendera ya Kenya, unaweza jiekelea hapo hivyo. Kitu safi kabisa. Logo ya Premio iko hapo kwa door handle, iko chonjo kabisa. Just come with me. Angalia tu gari pole pole tu. Ndio hiyo emblem ya Toyota, ndio hiyo iko hapo. Angalia, alafu niambie hii gari, wale ambao huwa wanakuja kwa uwanja wanasema, "Hey, hii gari iko na kazi mingi." Hii haina kazi mingi. Kuja na 580,000 tutakuachia hiyo gari uende nayo. Siko sawa? 580, you are good to go. Next, tuko na gari ingine inaitwa Honda Fit. Now, hii ni ya 2010. Angalia hiyo gari vizuri. Just take your time. The body looks very very neat and well kept, right? Hii gari haijaifanya kazi ya Uber. So kwa wale ambao wanaangalianga number plate wakikuja kwa uwanja wanasema, "Hey, hiyo number plate iko chini sana." Let me tell you something. Utakimbilia KD na gari imechoka juu imetoka kufanya kazi ya Uber. Alafu ikaletwa soko. So wewe utakimbia pale uone, ah, nimepata KDE na 500,000 ama KDE na 480,000, not knowing you are buying something that is almost dying, right? But hii yenye nakupatia iko sawa kabisa, inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu ni automatic, non-hybrid. Unajua watu wengi wanaogopa sana hizi ma hybrid cars. Hii ni non-hybrid. Angalia tu venye gari ni safi. With a budget of 680, kuja uchukue hii. But kwa wale ambao wanaangalia number plate, this is not for you, kwa sababu 680 utasema pengine unaweza pata nayo KDE ama KDH, unaona? Lakini ni gari imechoka. So this one is for someone who is looking for value for his money. If you are looking for value for your money, please come for this one with 680,000 Kenyan shillings. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 380, the rest will be financed. Now, kwa wale ambao wamekuwa wakingoja ile ya 230, gari ndio hii, Nissan B12. Angalia hii gari vizuri. Do you see any dent on the body? The answer is obvious, no, right? Angalia tu body vizuri venye imetunzwa. Angalia hizo rims ziko fiti sana. Of course hizi ni wheel caps zimeingia hapo vizuri kabisa. Wheels bado ni mpya, mataa ni zile mpya kabisa. Gari haijaifanya accident yoyote. Imagine hizo miaka zote kwa barabara, hii gari haijaifanya accident, iko chonjo hivyo, right? Pia inakuja na 1.5 liter petrol engine na ni manual gear transmission. Come with me so that you can see the interior. See what you are getting, right? Value for your money. I told you today is all about value for your money, but of course at a affordable rate. Imagine 230 uko na gari safi kama hii. And guys, guess what? That price is not negotiable. For those who are going to give offers of maybe 180 ama 150, please, this one is not negotiable.
Niko na Nissan B12 ingine ya 150,000. I hope muliiona, tulipost hapo kwa hizo video za kitambo kiasi. I think in the last 3 videos tumeiweka hapo hivyo. Lakini hii ni ya 230. Kama unataka ya 150 tutakupatia ile ingine. Kama unataka ya 230 ndio hii. Na hiyo bei sio negotiable. Kindly note that. Gari ni safi, ni buy and drive with zero mechanical issues. Angalia tu gari. Hata mwenyewe ndio hii sweta ya mwenyewe anaitumia. Gari chonjo kabisa. With a budget of 230 you're good to go. Sometimes I get surprised. Unapata mtu anakupigia simu anakuuliza eti hiyo B12 inaweza finansiwa na bank. Yes, they could be financed by banks, but those hizo enzi za nyuma, during those time of Moi, in fact during those times of Moi 1994 huko, the banks could finance you on this one. But today, I'm sorry, this one cannot be financed. If you want to see the photos, kimbia pale B Auto Space, tutaweka photos pale for your reasons. Now next, tuko na gari ingine yenye imeingia na tena iko deal vizuri. Hii ni Suzuki Alto. Ndio hiyo Suzuki Alto KCT number plate. This is a 2011 model and this one comes with the 650 cc engine capacity with an automatic gear transmission. Gari ingine yenye pia haijawahi fanya kazi ya Uber. Angalia hiyo gari KCT saa hii utapata yenye imefanya Uber utapata na budget around 320 hivyo 300 hata 270 unaweza pata Alto yenye imefanya kazi ya Uber. Lakini gari yenye mwenyewe tangu atoke kwa showroom mpaka leo ni yeye ndo amekuwa akitumia gari yake, please, hiyo huwezi pata na hiyo 270 ama 300. So how much is this one going for? This one is going for 395,000. Kindly note, we are going to do a discount of 5,000 only. Hakuna bei ingine, tutafanya discount ya 5,000 only. So ukija na 390 utaenda nyumbani na hii gari. If you want to come with a deposit, because this one can be financed. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 200,000. The rest will be financed. Kuja na deposit ya 200,000, the rest tutakufinance. Si ni sawa? It is locked and therefore I may not show you the interior, so kindly just bear with me. Now next car in place is Toyota Vitz. Hii ni KCV number plate za 2012 model, inakuja na 1300 cc engine capacity. Kumbuka Vitz kuna kuwaga na 1000 alafu kuna kuwaga na 1300 cc, and of late hata tuko na za 1500 cc. Now inakuja na 1300 cc engine capacity, alafu ni automatic, buy and drive, accident free with ready papers for transfer upon successful purchase. Now how much this one is going for? If you have a budget of 650,000, right? Uko na budget ya 650,000, give me a call. Give me a call, ukuje uone hii gari, twende test drive, ufanye test drive yako pole pole and you'll be good to go. So we've got various features inside here. Tuko na hii gari by the way haina mambo mengi. Kama uko na hiyo budget ya 650, we nipigie simu. Ndio hiyo infotainment system uko nayo pale, cup holders ziko pale na ni mbili, and then storage space iko pale mbele, charging port ndio hiyo, AC controls, AC vents, then kitu yako ya hazard ndio hiyo inafanya vizuri, infotainment system ndio hii iko hapa, ndio hiyo inafanya vizuri sana, and then your handbrake, and then extra storage space. Na hii ni gari yenye mwenyewe anatumia, unaona mpaka maji yake iko hapo. So mwenye ako interested and would like to come for this car, please kuja na 650, you're good to go. And then another thing ni kwamba kama unataka kuja na deposit, of course financing is available on this unit. Kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya how much? 350,000. The rest we are going to organize on how you are going to be topped up on that balance. Haya, boot ndo hiyo, boot yako ndo hiyo. Hii pia ni gari ingine yenye haijaifanya kazi ya Uber. Guys, eh? Always differentiate. Kuna ile gari yenye imefanya Uber, alafu kuna ile gari yenye mwenyewe amekuwa akitumia polepole, ye kivyake tu. Unaona? Those are two different cars.
Utapata moja iko in a very better condition as compared to the other, as well as the mileage. Utapata kuna mileage fulani imesonga sana na kuna ingine bado iko chini kiasi. Si ni sawa? Kama unataka kuona picha zake guys, nenda tu pale B Auto Space Facebook page and you will be good to go. Next tuko na gari ingine inaitwa Toyota Funcargo, KBT number plate, white in color, inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. Let me give you a secret. If you are looking for a spacious car, if you are looking for a car that you can use to carry your luggages, unatafuta gari ya biashara, Toyota Funcargo is a car that you should give a consideration. Sawa? Hii ni gari yenye unafaa ukuwe unafikiria kununua wakati unataka kuanzisha biashara yako, na biashara yako itahitaji gari. Unajua kuna watu wengine watawadanganya kwamba unajua gari ni liability. Ni liability kwako kama hakuna kitu yenye unafanya na hiyo gari, lakini kama inakusaidia kwenda job, inakusaidia kufanya mabiashara zako, hiyo sio liability, because at the end of the day you only use that car to go and get an income. Sawa? That's not a liability to you. In fact, you should consider it as one of your asset, because tuseme umekwama, now you want an emergency funds. Hiyo gari utaenda nayo kwa kampuni fulani ya kupeana pesa, watakupatia mkopo. Unaona? Kama uko na emergency. By the way, nenda tu wakati umekuwa umejipanga. Though emergency hainaga mambo ya kujipanga ama nini. Emergency nayo ikikuja imekuja. Hiyo nayo hatuwezi sema kitu ingine. Lakini kama unataka tu kuchukua loan na gari yako na hauna emergency, cha kwanza fikiria kwanza venye utalipa hiyo loan. La sivyo you might lose your car if you are not careful enough. Engine ya hii gari ndio hii, iko chonjo kabisa. Ni vumbi tu imefanya kwa sababu ilikuwa imepigwa rangi, na unajua wakati wa kupigwa rangi kuna kuwaga na tuvumbi hapo hivyo, hiyo white powder and all that huwa inakuwaga hapo kwa engine. Kwa wale ambao wako na magari wanaelewa. Now next tuko na gari ingine inaitwa Nissan Sylphy Bluebird. Mmewahi pata Nissan Sylphy Bluebird ya bei ya chini? Hapana. Ni leo mnakutana nayo. Now, hii ni ya 2006 KBX number plate, silver in color, inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. Guys, when it comes to fuel consumption, and this is something that I've experienced, Nissan Sylphy Bluebird inakuwaga best kwa Nissans, especially hizi sedan. Unaona? Nissan Sylphy Bluebird, kwanza hiyo engine ya 1500 cc inakuwaga poa sana kwa fuel consumption. Interior inakaa safi sana. Angalia venye gari ni safi. One thing that Nissan company invested in is the comfort of Nissans. Hiyo nayo, like Nissan zinakuwa very comfortable. Angalia venye hizi seats za Sylphy Bluebird zinakuwa very comfortable. Tumewahi endesha hii gari tukienda Kajiado. Let me tell you, the comfort in this car is on another level. Hata uchoki. Unaona? Haya, ingia kwa hizi ma Skyline nakwambia zinakuwaga very comfortable. Ingia hata kwa Note, ingia hata kwa March, very comfortable cars. Unaona? They really invested in that sector of comfort kwa magari zao. Anyway, kama unataka hii, imagine with a budget of 400,000 Kenyan shillings, uko na gari na gari safi kama hii. Kuja na 400,000 utaondoka na hii gari. Kwa wale ambao wanataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 250, the rest hiyo 150 utapewa financing option, utafinansiwa na utaenda nyumbani na gari. Kwa engine ndio hiyo 1.5 liter petrol engine na ni automatic gear transmission. Gari safi sana yenye ni accident free, alafu ni buy and drive. For those who want to see the photos, kama kawaida tutazipost pale B Auto Space ndo at least muweze kuona. Next tuko na Mazda Demio KCY number plate. Hii gari imeshuka bei and therefore we had to repost it. Kitambo hii gari ilikuwa inatoka 680, but tukiongea kwa sasa hii gari tunataka 670. Therefore 10,000 has been slashed down. That's a great discount that you people should celebrate.
For those who are interested on this unit, remember that price is still negotiable. So wewe utakuja utuambie ofa yako ni pesa ngapi. Si ni sawa? So kwa wale ambao wako interested, do let us know so that we can direct you ukuje uone magari, then kutoka hapo muende na magari nyumbani. Interior inakaa hivyo. Pia inakaa safi sana by the way. Very very neat car. Mileage bado ni 98,657 genuine mileage. The mileage has never been tampered with, so that clearly shows that this car has never done kazi ya Uber. Hii si ex Uber, hii haijai fanya kazi ya Uber. Just give us a call if you are interested. Your infotainment system ndio hiyo iko hapo, and then gear knob ndio hii, ina shift vizuri sana, and then handbrake ndio hiyo iko hapo, then your control systems over there, you can see them. And then another thing is that charging port ndio hiyo iko hapo, and then uko na cup holder and sijui function yake ni gani, but anyway, storage space yako ndio hiyo iko hapo chonjo, and then AC vents, everything is intact. With a budget of only 670, you're good to go with this unit. Si ni sawa? If you want to see the photos guys, tutapost pale B Auto Space Facebook page, you can go and check them out. I know someone might be asking, "Ben, mbona unatuambia tuende Facebook page na photos unaweza kututumia kwa WhatsApp?" Let me tell you, we do a lot of recordings, we record a lot of videos, and then number two, we do a lot of photography and all that. Now hizi simu storage zao zinakuwa a little bit limited, so sometimes tukiwa kwa uwanja unapata simu imejaa, huwezi record, unaona? So you have to free up the space so that you can keep on recording. Si ni sawa? Now for us not to lose data and all that, tuna post pale Facebook page, ndo mtu kama anataka tunaweza enda pale to refer. Si ni sawa? That's why we normally refer you there. Then another thing is that ukienda huko pia kuna ma auctions, kuna ma deals, kuna ma high end cars and all that. Next tuko na gari ingine inaitwa Honda Fit. These are KCF number plate 209 model, inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu ni automatic guys, eh. This one is also another car whose price has dropped. Previously hii gari tulikuwa tunauza 6, I mean 580, but guess what? Leo tukiongea price imedrop na 15,000. So mwenye ako na 500 and 65,000, give us a call. Kama uko na 565,000, give us a call. Na kumbuka kwa hiyo 565 bado tutakufanyia what we call discount. So bado tutakupatia discount as we go. Interior inakaa safi sana. Hii pia haijaifanya kazi ya Uber. Alafu hii gari pia ni accident free, buy and drive with no mechanical issues. If you are interested, give us a call because that is what we do. Give us a call, we will pin location, ukuje uone gari and then you drive home comfortably. Na tulisema kwamba guys, kama bado hauko tayari, hata usijisumbue sana, just chill, usikuwe na pressure. Hizi vitu zinakuja zikienda, zinakuja zikienda. Hata ukiona deal poa leo, kesho bado deal ingine itaingia kwa soko. So don't have more pressure with you eti oh, nini, just chill. Kuna ile siku yenye pesa yako itafika tu hivi, hiyo siku ukinipigia simu, mimi nitakupatia gari, usiwe na wasiwasi. Si ni sawa? Aya, up to this juncture, I hope we are okay and we are soon winding up. So kabla to wind up, unajua ukiona watu wamechukua muda wao, wamewatch video yako kutoka 1 minute to sahi tuko 19th minute, you have to appreciate them. So thank you guys for taking your time going through this video, and for those who are watching our videos, thanks a lot. Those who are buying through B Auto Space, may God bless you and thanks. And pia kuna wale ambao huwa wanacheza na M-Pesa, allow me say thank you so much, kwa sababu unajua unatuwezesha tununue data, tupate pesa ya kutravel, juu saa zingine hatuna hizi magari kwa yard, tunaenda sijui Kajiado wapi kutafuta hizi magari. Thank you a lot and may God bless you. Otherwise, when you are coming for yours, we will ensure that you get a great deal. And by the way, wakati unakuja, niambie tu, "Ben, mimi naitwa so and so, I always watch your videos." Thank you.